Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri sana, simulizi ya Nyumba Juu ya Kaburi. Tunaingia sehemu ya tatu. Tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Serin ameamua kumweleza ukweli wote baba yake juu ya kitu gani ambacho kilimpata mama yake, na sasa baba anajua ukweli wote kwamba Serin ndiye ambaye amemuua mama yake kwa mikono yake, yani amemchoma kisu mama yake na kupelekea kifo chake. Ni kitu gani kitaendelea katika sehemu hii ya tatu? Serin ataingia katika mikono ya polisi au baba ataubeba msalaba wake? Nikukaribishe sana kuifuatilia sehemu hii ya tatu, na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kwa wakati husika. Sikukuzaa muuaji Serin. Sitaki kuyaamini maneno yako, alisema baba kwa uchungu sana. Kisha alipiga hatua za haraka na kwenda kujiinamia ukutani. Nilisikia kilio cha chini chini cha baba na manunguniko. Nilielewa ni vita ya ndani kwa ndani ndio iliyokuwa ikiendelea kwake. Nilijiuliza nimwambie nini baba yangu aniamini. Nilimfuata alipo. Hali ilibadilika na mimi ndiye nilikuwa namtuliza baba baada ya baba kunituliza mimi. Baba, nilimuita. Alikuwa amejiinamia. Hakutaka nilione chozi lake kabisa. Nilimuita tena akaniambia, Serin, wewe sio muuaji mwanangu. Tena huwezi kumuua mama yako mzazi. Sitaki kusikia hizo hadithi. Niambie nini kimemkuta mama yako, alisema baba akiwa ameuficha uso wake ukutani. Macho yangu yalikuwa hayakauki chozi hata kidogo. Niliendelea kububujikwa machozi. Mwanao, nimepitia mazingira magumu sana, tena kwa siri msijue nyinyi, nilisema. Kilio kilianza upya. Baba aligeuka kunitazama. Macho yake yalikuwa yamejawa na machozi. Alihitaji kusikia nilichotaka kukisema. Basi nilimtazama. Chanzo cha yote ni ile nyumba baba. Ina majini na kaburi ambalo ndugu wawili wamezikwa mle. Hakuna aliyeweza kuishi ndani ya ile nyumba salama. Hata kifo cha mama ni matokeo ya usiri wangu. Nilisema jambo ambalo lilimfanya baba ashangae sana. Umetoa wapi hayo unayosema Serin? Aliniuliza baba kwa mshangao mkubwa sana. Nilifuta chozi langu, nikaivaa roho ya ujasiri ili nimsimulie baba kila kitu. Nilimsimulia kila hatua, kila jambo, hadi namaliza kumweleza. Baba alikuwa ameketi kitini, akinitazama kwa uzito sana. Sura ya majonzi ilimtawala baba yangu. Kwa nini ulificha jambo kubwa namna hiyo Serin? Siri yako imeondoa uhai wa mama yako Serin, alinilaumu baba. Nilikuwa tayari kupokea lawama zote, maana tayari maji yalinifika shingoni. Nilikuwa naangamia. Unafikiri polisi wataelewa haya? Aliniuliza baba. Tayari kitengo cha polisi kilipokea taarifa ya shambulio la mama yangu. Walikuwa wameshafika, mlango ulikuwa ukigongwa. Baba alinisogelea akaniambia, kama unaweza kumaliza kila kitu, basi maliza Serin, alisema kabla hata sijamjibu chochote. Baba alielekea mlangoni na kufungua mlango. Polisi walikuwa wamesimama mlangoni. Baba aligeuka na kunitazama, kisha alinipa ishara ya tumaini kwa kuniachia tabasamu. Sisi ni maafisa wa polisi, tunahitaji kuondoka na nyinyi kwa ajili ya mahojiano, alisema polisi mmoja. Baba akasema, haina haja ya kuondoka na sisi. Peke yangu ninathibitisha kila kitu. Binti yangu hakuwepo eneo la tukio, alisema baba. Kauli yake ya ghafla ilionyesha kuwa alikuwa ameubeba msalaba wangu. Polisi walinitazama kwa sekunde kadhaa, huku nikiwa mwoga, maana mimi ndiye muuaji. Kisha waliondoka na baba yangu. Nililia sana.
Sikuwa na mtu karibu yangu wa kuniambia maneno ya faraja. Mama yangu alikuwa amefariki. Baba alikuwa mikononi mwa polisi kwa makosa yangu mimi. Nilijiinamia baada ya kulia kwa muda mrefu. Baadaye nilitoka kwenye kile chumba. Nilipata ujasiri wa kuuliza namna ya kuipata maiti ya mama kwa ajili ya maziko. Utaratibu ulikuwa ni lazima tulipie pesa kidogo ndipo watupatie maiti. Sikuwa na pesa. Nilimwambia daktari natakiwa kurudi nyumbani kuchukua pesa. Akaniangalia kisha akaniambia, "Usijali msichana, tayari maiti imelipiwa." Nilishangaa sana. Ni nani anayeweza kulipia maiti ya mama yangu ili itoke hospitalini? Nilimtazama kwa mshangao, halafu nikamuuliza, "Hivi nimekusikia ipasavyo?" "Ndiyo, mjomba wako amelipia." Alipomaliza kusema nikamwona mjomba Mgina akiwa anakuja tulipokuwa tumesimama na daktari. Huzuni iliniingia upya kabisa. Nilimkimbilia mjomba na kumkumbatia kwa uchungu sana. "Pole Selin, pole sana mjomba," alisema huku akinipiga piga taratibu mgongoni katika hali kunipoza machungu. Chozi lilinibubujika tena kwa kuwa tayari nilikuwa nimemweleza kila kitu baba yangu. Sikutaka kuleta tena mkanganyiko. "Inauma mjomba, mama amekufa kikatili sana," nilisema. Maumivu yalikuwa yamejaa moyoni mwangu, yalikuwa yakinichoma mithili ya sindano. Basi tulitoa maiti hospitalini na kuipeleka nyumbani kwa mjomba Mgina. Palitawala majonzi na vilio, maswali yasiyo na majibu. Uvumi wa kuwa baba yangu alikuwa amemuua mama yangu ulianza kusambaa miongoni mwa waombolezaji. Kila mtu alimuita jina baya baba yangu. Nilizidi kuumia ndani ya nafsi yangu. Baba yangu aliitwa muuaji kwa sababu ya kunisaidia mimi. Alijivesha ngozi ya kunificha muuaji halisi. Nililia kwa mambo mengi yasiyo na majibu. Macho yalivimba. Kesho yake tulimzika mama kwenye makaburi ya jiji. Hatimaye mama yangu aliungana na Zena na Karen kwenye makazi ya milele. Kilichokuwa kimebakia kwangu kilikuwa fumbo kubwa. Hakuna aliyejua kuhusu ile nyumba yenye kaburi na jini anayeua. Sikutaka kumwambia yoyote. Moyo wangu ulijawa na kisasi. Sikuona umuhimu wa kuendelea kuishi ikiwa nimepoteza wapendwa wangu kwa usiri wangu. Baba alifikishwa mahakamani siku 4 baada ya kumzika mama. Alikiri mbele ya mahakama kuwa alitenda mauaji hayo kwa mikono yake kwa kile alichokiita wivu wa mapenzi. Baba alivikwa kofia ya muuaji. Alisemwa na kutukanwa kila kona. Hatimaye alihukumiwa miaka 13 jela kwa kosa hilo. Kutokana na umri wake, ilikuwa rahisi kusema alikuwa anamalizia maisha yake yaliyobakia akiwa gerezani. Siku moja nilimtembelea gerezani. Sikuwahi kuzungumza naye tangu tulipoachana siku ile ya kifo cha mama kule hospitali. Japo alikuwa gerezani, lakini baba alitabasamu mbele yangu na kuniita mwanangu Serin. Kisha alinikumbatia kwa hisia ya furaha sana ya kuniona. Alinishika mabega yangu akaniambia, siku moja utakuwa mama, utakuwa na watoto, ndipo utajua nini maana ya kuwa mzazi. Sijali ni shida gani nitazipata mwanangu, lakini furaha yangu ni kukuona ukitabasamu siku zote, ukiwa huru kama kijana na kutimiza ndoto zako. Nilifumba macho kwa hisia ya maumivu makali ya moyo. Maneno ya baba sio tu yaliniumiza, bali yalinifundisha nini maana ya kuwa mzazi. Usilie Serin, mimi baba yako nitakuombea kila dakika iendayo. Kamwe sitakuacha upotee. Wewe ni jasiri Serin, unaweza kulimaliza hili. Hata kama hautanitoa hapa, lakini utapigana hii vita na kulipa kisasi cha wazazi wako. Rudisha ile nyumba mikononi mwako.
Ni jasho langu nililolipigania ujana wangu wote. Nilishusha pumzi zangu. Baba alikuwa akizungumza maneno katili sana, lakini alikuwa yakinipa ujasiri na kunikumbusha kuwa nimebaki peke yangu nje ya dunia yake, nje ya dunia ya mama yangu. Pale chumbani kwangu kuna kabati dogo, nimehifadhi kadi yangu ya benki. Kuna pesa kukusaidia binti yangu. Namba ya siri ni mwaka wako wa kuzaliwa. Usirudi hapa hadi uwe umelipa kisasi, umerudisha kila kitu. Ikiwa umeshindwa, basi nenda mbali na dunia yangu, Seren, alisema baba. Kisha alionyesha sura katili sana, akageuka na kuondoka akiongozwa na askari magereza. Aliniacha nikiwa nimesimama. Baba yangu hakuniaga, aliondoka mbele ya macho yangu mithili ya barafu juani. Aliniachia kazi nzito sana. Nilimshukuru Mungu kwa baraka ya uzima na uhuru. Nilirudi nyumbani kwa mjomba. Jioni nilimweleza mjomba wangu kuwa ninarudi nyumbani. Alikuwa na wasiwasi na maswali mengi, lakini nilimweleza jambo moja kuwa siwezi kuikimbia nyumba yetu. Huzuni zitanifuata na zitaondoka zenyewe. Mjomba Mgina aliniruhusu nirudi nyumbani, japo alijua nitaishi peke yangu. Kesho yake asubuhi nilikodi bajaji ili nirudi nyumbani. Moyo wangu ulipasuka, ulikosa uoga tena. Nilijua naenda kwenye nyumba ya namna gani. Nikiwa ndani ya bajaji, safari ikiwa imeanza, nilianza kuhisi hali ya tofauti sana ambayo mara kadhaa niwapo hatarini huwa naihisi. Kichwa kilianza kuwa kizito ghafla tu. Masikio yalikuwa yakipiga kelele mithili ya filimbi ikipulizwa ndani ya sikio langu. Mwili ulikuwa ukinisisimka sana. Nikamuuliza dereva wa bajaji, unahisi hali ya tofauti? Akacheka kidogo kisha akaniuliza, hali ipi hiyo? Swali lake lilikuwa ni jibu tosha kuwa alikuwa katika hali ya kawaida tu, wala hakuhisi kama ninavyohisi. Nilijiinamia huku nikiwa nimeziba masikio yangu. Bajaji ilikuwa ikiendelea na safari, na mara nilianza kusikia honi ya bajaji ikipigwa sana na yule dereva. Nilistaajabu. Wakati nanyanyua kichwa changu niangalie mbele, nilisikia sauti moja ya kishindo. Nikajigonga mahali na kuumia. Bajaji ilikuwa imetumbukia mtaroni, halafu yule dereva akawa wa kwanza kutoka, kisha akanitoa na mimi kwenye bajaji iliyolala mtaroni upande. Nilimuuliza, imekuwaje? Nilikuwa na maumivu makali kwenye kiwiko cha mkono wa kulia. Yule dereva akaniambia, nilimwona bibi mmoja akiwa amesimama barabarani. Nilipojaribu kumkwepa ndio tumepata ajali. Nilivyosikia tu kuhusu bibi, nikajua ni yule jini ananiwinda animalize. Sikutaka kuuliza chochote tena. Nikamlipa pesa yake safari, hata kama hatukufika mwisho safari. Kisha nilichukua begi langu la mgongoni, nikaanza kutembea kando ya barabara. Kichwa kilikuwa na mawazo tele. Nilijitahidi sana kujiambia kila kitu kitakuwa sawa, lakini nilikuwa ndani ya vita kali ya mimi na mimi. Nilijua ninachojiambia kilikuwa kigumu sana, lakini niliendelea kujiaminisha huku nikitembea. Akili yangu ilihama kabisa, nikaanza kuwaza mambo mengi ya kutisha. Ghafla nilisikia honi ya pikipiki nyuma yangu. Ile nageuka tu, naiona pikipiki ikija kwa kasi ikielekezwa kwangu. Macho yalinitoka. Nilikubaliana na akili yangu kuwa siwezi kuikwepa na ilikuwa hatua chache kunifikia. Nilifumba macho yangu nisione namna mwili wangu utakavyovamiwa na ile pikipiki. Ghafla nilihisi kuvutwa, nikajikuta pembeni. Ile pikipiki ikapita kama mshale wa masafa marefu. Nilistuka sana. Mkono wa mtu mwingine ulikuwa umenishikilia. Niligeuka haraka kumtazama aliyenisaidia. Nikakutana na yule mwanaume aliyekufa na kuzikwa ndani ya nyumba yetu. Nilistuka sana, lakini akanipa ishara ya kutulia. Kiukweli moyo wangu ulikuwa unaenda mbio sana.
Macho yalinitoka nikiwa nina hema na kumeza mate kupitia koo langu kavu. Shh, usiogope Serin, alianza kusema, kisha aliniambia nimfuate. Nilisimama nikiwa namwangalia akitembea. Nilijiuliza maswali mengi ya haraka, lakini jibu nililolipata ni kumfuata, maana ndiye mtu pekee anayeweza kunisaidia. Alinisogeza mahali nikiwa nimebeba begi langu la mgongoni. Alisimama mbele ya gari moja akaniambia, ingia kwenye gari, nitakupeleka. Nilikumbuka ile gari ni ile ambayo siku ya kwanza tunaonana ilinipakia, kisha alitoweka nayo. Alinisisitiza kwa ishara ya mkono kuwa niingie ndani ya gari. Nilijiuliza mara mbili mbili kabla ya kufungua mlango wa gari na kuingia ndani ya gari. Nilipofungua mlango, alianza kusema, amedhamiria kumalize. Ameshaiona hatari kwako, alisema kwa sauti iliyojaa vituo. Alisema kwa sauti iliyojaa vituo vituo, huku akiwa na dadisi nje ya gari kupitia kioo. Kama wewe kaka yangu una nguvu za ajabu, kwa nini usipambane naye? Mimi sina nguvu aina yoyote ile, nilisema. Alinitazama kisha baada ya sekunde kama 15 hivi akaniambia, nimekuchagua sababu una ujasiri ndani yako. Unafikiria wamepita wapangaji wangapi kwenye ile nyumba? Wote wamekufa vifo vinavyofanana. Nani anamiliki na kwa nini anaipangisha wakati ni nyumba iliyojaa mauzauza? Yule jini ndiye anayemiliki baada ya kumuua baba yetu. Kila anayepangishwa pale anaishia kufa kifo kibaya sana. Hakuna aliyewahi hata kupata muda wa kuchunguza chochote kile. Walikufa kikatili sana. Walikufa kikatili sana. Sijui wewe ni binadamu wa aina gani ambaye uliweza kuichunguza ile nyumba. Yule jini amekuwa akijigeuza kwenye sura ya baba na kutafuta dalali kwa ajili ya kuiuza au kuipangisha, lakini wote walifia mle, alisema huku akitumia mikono yake kumaanisha alichokuwa anakisema. Bahati nzuri ni kwamba pana uvumi mkubwa wa watu kupotea ndani ile nyumba, lakini kwa yoyote anayefuatilia aliona cha mtema kuni, alisema. Kisha aliwasha gari, safari ilianza. Aliniacha na maswali mengi sana kichwani kwangu. Sikujua niseme nini na nini ninyamaze. Nimepoteza kila kitu maishani. Sina thamani. Mimi ni chanzo cha maafa yote. Laiti kama nisingelikubali ile nyumba, pasingelitokea maafa yoyote yale, nilisema huku nikitokwa na machozi. Yule mwanaume aliniambia kuwa ni mfu. Alikuwa akiendesha lile gari kwa mwendo wa kawaida. Usijali Seren, giza totoro ni ishara ya mapambazuko. Kila kitu kitakuwa sawa, aliniambia. Hata kama kila kitu kitakuwa sawa, sitaweza kumrejesha mama yangu. Sitaweza kumtoa baba yangu jela. Pia siwezi kuwarudisha Zena na Karen. Nimepoteza furaha, nimebakia kopo tu. Nilizidi kutokwa na machozi huku nikitumia mikono yangu kufuta machozi. Kila jambo hutokea kwa sababu, Seren. Mungu alikuleta hapa ili umalize kila kitu, aliendelea kusema. Maneno yake yalijaa faraja, lakini nafsi yangu ilitawaliwa na kutu ya kutosha kiasi kwamba nilihitaji tumaini zaidi ya maneno matupu. Sijui naanzia wapi namalizia wapi, napambana vipi, nilimuuliza. Akanijibu, nitakuelekeza namna ya kufumbua hili fumbo Selin, kwa sababu na hiyo shanga mkononi hawezi kukudhuru kwa chochote, labda amtumie binadamu kama alivyofanya kuwatumia wazazi wako wa kudhuru wewe. Unatakiwa kwenda kwenye chumba ambacho sauti ya dada yangu huwa inasikika.
Hakikisha unakaa humo hadi mlango ufunguke. Ukiweza kuingia ndani ya shimo, ndimo lilimo kaburi la dada yangu. Mwambie Haji amekutuma umsaidie kutoka ndani ya lile kaburi. Ukiweza kumtoa, ndio mwarobaini wa hili tatizo Seren. Tutaunganisha nguvu zetu na kumaliza yule jini. Tutakuachia nyumba kwa amani na utaishi kwa amani zaidi bila tatizo lolote, alisema. Haikuwa rahisi kuingia ndani ya nyumba ile. Niliyoyaona kwa yule jini yalinifanya niingiwe na hofu kubwa. Alikuwa akiniwinda sana aniue, lakini nilikuwa nanusurika. Najua una hofu, lakini gharama ya kumtoa dada yangu ni ndogo zaidi ya utakachofanyiwa na yule jini. Atakuandama maisha yako yote, wewe na kizazi chako. Hamtaishi kwa amani hadi atakapohakikisha amekumaliza Seren. Vaa ujasiri. Mimi siwezi kurudi ndani ya ile nyumba. Nguvu kubwa inanizuia mimi kukanyaga ile ardhi na siwezi kupambana naye. Wewe unaweza kuingia ndani ya ile nyumba sababu ni binadamu. Alizidi kunipa moyo na ujasiri niweze kuifanya kazi ngumu iliyo mbele yangu. Alipokaribia karibu na nyumbani, alisimamisha gari mita kadhaa akaniambia, hapa ndio mwisho wangu. Siwezi kusogea zaidi, na kama nitakuwa mbishi basi nafsi yangu itaangamia na huo mpango hautafanya kazi tena. Nenda Seren, unaweza, alisema kwa ujasiri na hamasa hali ya juu sana. Nilihema kwa nguvu ili nijiandae kuteremka ndani ya gari. Nilifungua kioo, palikuwa kimya sana. Nilisadiki maneno ya huyo mfu kuwa yule jini alikuwa anaua watu wa nyumba jirani. Upepo wa taratibu ulikuwa unasomba majani makavu yaliyoanguka barabarani. Alinitazama tena akanipa ishara ya kichwa kuwa niende. Niliteremka kutoka ndani ya gari nikiwa nina hofu sana. Nilimaliza miguu yote. Mwili wangu ulikuwa nje ya lile gari la maajabu ambalo baada ya mimi kushuka lilipotea tena katika mazingira tatanishi. Safari hii sikustuka tena sababu nilishaambiwa mengi. Nilitembea taratibu kama mtu mwenye vidonda mapajani. Akili yangu ilitaka kwenda, lakini moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa hofu, huku ukiniambia nirudi, naelekea kwenye hatari. Nilitembea hivyo hivyo, huku picha halisi ya namna nilivyomuua mama yangu ikiendelea kupita akilini. Ilinipa uchungu. Nilimkumbuka baba yangu pia yupo magereza kwa sababu yangu mimi. Kauli zake za mwisho zilijirudia. Nilijipa moyo na ujasiri ulioendelea kunivaa kadri nilivyokuwa napiga hatua kuielekea nyumba yetu. Sauti ya ajabu ya kunong'ona ilikuwa ikiniita jina langu. Nilihisi sauti hii ikitokea kila kona. Sauti ilikuwa ya yule bibi kizee jini. Aliniita huku akicheka kwa sauti kubwa sana. Sikujali vitisho vyake. Nilitaka kumaliza mchezo wote ili mama yangu apumzike kwa amani, ili nitimize alichoniambia baba. Pia niipate nyumba ya ndoto ya baba yangu, japo alikuwa gerezani. Hivyo vitu vitatu vilinisukuma hadi nilifikia geti. Sauti ilizidi kusambaa kila kona. Haikuwa sauti moja pekee, bali zilikuwa sauti nyingi. Nilisikia sauti ya Karen na Zena. Nilikuwa nawasikia wakiniita. Niliogopa, lakini sikuwa na sababu ya kurudi nyuma. Sikutaka hata kutazama nilipotoka ili nisije kupata woga zaidi. Nilijua ilikuwa ni hatua muhimu sana maishani mwangu. Ilikuwa ni hatua ya jasho na damu. Nilipaswa kuwa askari ndani ya uwanja wa vita. Nilizidi kutetemeka nilipolifungua geti. Nilihisi hali ya tofauti kabisa. Palikuwa na ubaridi wa ajabu. Halafu sauti za maongezi yangu ya mwisho na Karen zilikuwa zikisikika. Karen alivyokuwa akiniambia kuwa anaondoka usiku ule. Chozi lilinivuja. Nilifuta chozi langu.
Palikuwa na nguvu kubwa sana iliyokuwa ikinivuta kuelekea ndani ya nyumba yetu. Nywele zilikuwa zinahesabika kama vile zinanyonyoka. Hakika nilikuwa katika nyakati ngumu zaidi kuwahi kupitia kwenye maisha yangu. Hapakuwa na yoyote pembeni yangu. Nilipoinua macho baada ya kujifuta machozi, nilimwona mama yangu mzazi, kitu ambacho kilinistua sana. Mtu ambaye tulimzika siku chache zilizopita. Alikuwa amesimama mita kadhaa karibu na bustani ya maua. Alikuwa amevalia mavazi meupe kama ambavyo inasemekana malaika huvalia. Alikuwa msafi sana kiasi kwamba alikuwa aking'aa mithili ya kioo juani. Halafu alikuwa akitabasamu sana. Macho yalinitoka nikimtazama mama yangu. Nilijua mama yangu amerudi kunisaidia kwenye hii vita. Palikuwa tulivu ghafla. Hapakuwa na upepo wa aina yoyote ule. Nilitamani kusogea niongee na mama yangu, pengine alihitaji kuzungumza na mimi. Mama alinionyesha ishara ya kumsogelea anikumbatie. Mama, niliita kwa sauti ya chini. Chozi nalo lilinidondoka kwa kasi, huku majonzi yakiwa yametanda. Nilitembea taratibu kumwelekea mama yangu, huku nikimtazama sana. Mama hakuacha kutabasamu. Nilisogea karibu zaidi. Kila hatua ilizidi kunisogeza karibu naye na kumtazama kwa makini zaidi. Alikuwa ni mama yangu kabisa. Nilibakisha hatua chache kuelekea alipo. Niliona nitachelewa, pengine atakhairi na kuondoka. Nilipiga hatua iliyoambatana na mkimbio. Mazingira yalikuwa kama yameganda hivi. Dunia kama ilikuwa imesimama hivi. Ghafla niliona shimo kubwa ambalo hatua yangu ilikuwa ikielekea katika shimo lile. Hapakuwa tena na mama yangu, isipokuwa mimi kujiokoa nisitumbukie ndani ya shimo. Niligundua ulikuwa mtego, na bahati nzuri niliweza kufunga breki ya haraka kiasi kwamba niliyumba huku nikijinasua. Hatimaye nilifanikiwa kutoingia ndani ya shimo lile. Mara nilianza kusikia sauti ya mama yangu akicheka kwa kutisha sana. Sauti yake ilikuwa ikiniumiza masikio yangu kiasi kwamba nilihisi kizunguzungu. Nilipepesuka kama mlevi, nikajishikiza ukutani hadi nikafika mlango wa kuingia ndani. Ile sauti ilipotea. Ukimya ulianza tena. Yaani palikuwa na hali tofauti tofauti kila hatua ninayoipiga. Mapigo ya moyo yalikuwa yakisindikiza hatua zangu. Niliinua macho yangu na kuziangalia ngazi zinazoelekea juu. Kisha nilishusha macho yangu kuelekea kwenye korido ambayo kile chumba nilichoambiwa kilikuwa kinapatikana. Hapakuwa na sauti nyingine isipokuwa sauti ya kudunda kwa moyo wangu na sauti ya pumzi zangu zilizokuwa zikitoka na kuingia bila mpangilio. Nilisimama nikifikiria nielekee wapi. Kitu cha kwanza nilitaka kuwa na uhakika kuwa lile jini halipo ndani ya nyumba. Mahali pekee ambapo ningeweza kuwa na uhakika ni kupitia dirisha la chumbani kwangu. Nilipandisha ngazi kuelekea chumbani kwangu. Nilipofika, nilijipa sekunde kadhaa kabla ya kufunua pazia. Nyumba ya yule mzee jirani ilikuwa kimya sana. Nilikuwa najua fika kuwa ilikuwa ikikaliwa na yule jini mzee. Ukimya bado uliendelea kutikisa nyumba nzima na nyumba ya jirani. Niliwaza kwa haraka atakuwa yupo wapi. Niliutazama mkono wangu wenye shanga ya ulinzi. Nilikuwa na uhakika kuwa asingeliweza kunidhuru kwa mikono yake isipokuwa kwa akili na kutumia viumbe vingine kama alivyofanya wakati ule alivyowatumia wazazi wangu. Nilijiambia moyoni kuwa sipaswi kuamini chochote kile, sababu unaweza kuwa mtego kama alivyotaka kuninasa dakika chache zilizopita kupitia taswira ya mama yangu. Kuishi ndani ya ile nyumba lilikuwa ni wazo lililogoma kukubaliwa na moyo wangu. Nilipaswa kuifanya kazi niliyoambiwa siku ya leo. Kwa kuwa sikumwona yule jini na palikuwa kimya sana, niliona ni muda muafaka wa kwenda chumba cha chini kuitoa nafsi ya Sabra. Niliuelekea mlango taratibu kwa kuwa nilikuwa Nimeufunga. Nilazimika kuufungua ndipo nitoke chumbani kwangu. Palikuwa tulivu sana kiasi kwamba kila hatua yangu nilisikia vyema. Sauti ya bawaba za mlango zilipiga kelele wakati naufungua mlango. Nilishupaza shingo yangu na kuminya macho yangu huku nikiendelea kuufungua mlango kwa adabu sana. Nilipomaliza kuufungua mlango, zoezi la kutoka chumbani lilianza taratibu. Nilishusha ngazi. Baada ya kuimaliza korido fupi kutoka chumbani kwangu, nilitembea taratibu kwa tahadhari kubwa. Nilipofika ngazi ya mwisho, nilianza kusikia ile sauti ya mwanamke anayoimba. Alikuwa akiimba kwa masikitiko sana, japo sikuitambua lugha yake, ila sauti yake ilinifanya nihisi masikitiko yake. Nilisimama nikiendelea kusikia huku nikifikiria nini cha kufanya. Nilisimama kwa dakika kama 2 hivi nikiendelea kutafakari. Mwisho niliamua kuifuata ile sauti. Hapo moyo wangu ulikuwa umekufa kwa woga. Mwili wangu ulikuwa hauna nguvu. Nilikuwa natetemeka sana. Kila mara niligeuza macho yangu huku na kule, nikiwa kwenye korido naelekea chumba cha mwisho ambacho ndimo lile shimo la kuelekea makaburini lilikuwamo. Nilipofika niliuona mlango ukiwa umefungwa. Sauti ya kuimba wala haikukoma, isipokuwa ilikuwa ikihama kadri nilivyokuwa najaribu kusogea hadi nilipofika mlangoni. Kitasa cha mlango kilikuwa kinaniangalia mimi, nami nikikitazama, huku mkono wangu ukiwa na shauku ya kukitekenya kitasa hicho chenye rangi ya dhahabu, kitasa cha zamani chenye urembo wa maua. Niliutoa mkono wangu ukasogea hadi kukikamata kitasa hicho, kisha nikakitekenya, kikatoa sauti ya kufunguka. Upenyo mdogo ulionekana baada ya mlango kufunguka kidogo. Nilihitaji ujasiri wa ziada ili kupeleka macho yangu ndani. Mwili ulianza kusisimka. Nywele zilinisimama kichwani mwangu. Haikuwa hali ya kawaida, ilikuwa ni hali ya hatari. Mara nilianza kusikia sauti ya kitu kikitembea. Kwa namna nilivyokuwa nasikia kitu hicho, wala hakikuwa binadamu wala mdudu, isipokuwa ni kitu cha ajabu sana. Kishindo kilikuwa kinasikika kwa uzito sana. Halafu paliongezeka sauti nyingine kama kiatu kirefu cha kike hivi. Sauti hiyo ilikuwa ikisikika nyuma yangu. Niligeuka haraka kuangalia. Niliambulia kuona kivuli cha kutisha sana. Kiumbe hicho kilikuwa bado hakijafika kwenye ile korido ya kuelekea chumbani. Nilifikiria nini cha kufanya. Haraka ubongo wangu ukaniambia niingie ndani ya chumba hicho, maana nyuma palikuwa haparudiki. Niliingia, halafu kwa taratibu sana nilifunga mlango, nikawa nimejifungia. Sauti ya yule mwanamke kuimba ilikoma. Ndani ya kile chumba pakawa kimya sana. Ndani ya kile chumba cha store pakawa vile vile. Vitu vingi tulivyoviweka vilikaa kwa mpangilio ule ule wa mwanzo. Nilitafuta lile shimo la ajabu, lakini halikuwemo. Sasa nikaona ni bora nijifiche, huenda kile kiumbe cha ajabu kingeweza kuingia ndani ya kile chumba. Nilijibanza mahali nikisikiliza nini kitakachotokea. Ile sauti ya kishindo ilianza kuja karibu nami. Nilizidi kuogopa. Jasho la hofu lilikuwa likinimwagika. Kile kishindo kiliishia mlangoni. Kisha palikuwa kimya sana. Kimya kiliendelea kwa kitambo kirefu kama cha dakika 10, hadi nilianza kujiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Kwanza nilijiuliza, kishindo kile kilikuwa cha kiumbe gani? Pili nilijiuliza, kiumbe hicho kilikuwa kimeondoka pale mlangoni au nini kilimfanya awe kimya? Nikataka kujua. Nikasimama ili nielekee mlangoni. Mara ghafla mlango ulifunguliwa haraka sana. Pale pale nilijibanza tena kwa uhakika kabisa kuwa sijaonekana. Ule mlango niliupa bega, huku shingo yangu nikiwa nimeikata upande mwingine. Sikutaka kuangalia ni nani aliyeufungua. Seren, upo hapa? Nilisikia sauti ya yule bibi jini.
Nilizidi kutetemeka, nikauziba mdomo wangu. Aliendelea kuniita kwa sauti ya kunong'ona. Sauti yake ilikuwa na nguvu sana kiasi kwamba nilijizuia sana nisiisikie. Sikujua kama alikuwa amegundua nipo ndani ya kile chumba au la. Niliendelea kupumua kwa shida. Nilisali sala zote. Basi naona hakuwa na uhakika kuwa nipo ndani ya kile chumba. Taratibu nami nilitaka kumuona. Nilikuwa na uhakika kwa asilimia zote kuwa hajagundua chochote. Niligeuza shingo yangu taratibu huku macho yangu yakiwa makali niweze kumuona. Nilipofanikiwa kugeuza shingo, ndipo nilipokiona kiumbe cha kutisha sana. Kwa uhakika alikuwa na umbo la binadamu. Alivaa gauni chakavu lenye rangi nyeupe. Nywele zake zilikuwa chafu, halafu ni ndefu sana kiasi kwamba zilikuwa zinakaribia kiunoni mwake. Alikuwa na kucha ndefu sana kama ndege tai. Alikuwa amenipa mgongo, na laiti kama angelinionyesha sura yake basi ingelikuwa mbaya zaidi. Miguuni alikuwa na kwato kama za ng'ombe. Kiukweli kilikuwa kiumbe cha ajabu kuwahi kukiona maishani mwangu. Mwili ulikuwa unaendelea kusisimka tu. Cha ajabu, baada ya dakika moja alibadilika kutoka kwenye lile umbo na kuwa yule bibi kizee ambaye ni jini muuaji. Moyo wangu ulizidi kwenda mbio, nikikumbuka namna alivyosababisha nikamuua mama yangu. Kifo cha Zena na Karen, chanzo ni yeye. Aligeuka huku na kule kama vile alikuwa akihakikisha kuwa hakuna anayemwona. Kisha alisogea mbele kidogo karibu na pembe ya ukuta, akasema, "Funguka." Sauti yake ilikuwa kali ya kutisha. Mara lile shimo la ajabu lilifunguka. Huu sasa ndio mlango wa kuelekea kaburini kwenye nafsi ya Sabra. Shimo namna lilivyofunguka lilinistua sana. Nikakumbuka ile siku nilimwona baba na mama wakitoka kwenye shimo lile wakiwa uchi wa mnyama. Nilimwona ule jini akiingia ndani ya shimo hilo lenye rangi nyekundu. Lilikuwa mfano wa mlango wa andaki hivi lenye kuwaka rangi nyekundu na moshi mithili ya mvuke wa maji ya moto. Baada ya yeye kuingia ndani ya shimo, palijifunga kama vile hapajatokea kitu chochote. Nilistaajabu sana. Nilisogea taratibu kwa tahadhari kubwa. Hapakuwa na shimo lolote wala dalili kwamba pana mlango. Nilitafuta, lakini ilikuwa ni sawa na kujiuliza maswali yasiyo na majibu. Nilibaki nikiwa nimesimama, sijui naanzia wapi ili nami niingie humo kwenye shimo. Labda ningeweza kuipata nafsi ya Sabra. Roho iliniuma kuona nimefeli zoezi muhimu sana ambalo lilikuwa ni hatua kubwa kwangu kufikia hitimisho ya matatizo. Nilifikiria nami nifanye kama alivyofanya ili lile shimo lifunguke. Nilisogea pale karibu na pembe ya ukuta kisha nikasema, "Funguka." Mara ya kwanza hapakuwa na chochote kilichotokea. Nikarudia tena na tena zaidi ya mara tano, lakini shimo halikutokea. Nilitamani nilie, maana sikuwa na uwezo wa ziada wa kutambua mambo mengi isipokuwa machache ambayo yule mwanaume aliyejitambulisha kama Haji aliniambia. Basi nilikata tamaa. Chozi lilinibubujika, nikajikuta nikipandwa na hasira sana. Nikasema kwa mara ya mwisho kwa sauti kubwa ya hasira, huku chozi likinibubujika, "Funguka!" Hafla tu niliona lile shimo la ajabu likifunguka nyuma yangu. Palikuwa panatoa mvuke na joto kwa mbali. Rangi nyekundu ilikuwa imelizunguka shimo lile. Nilichungulia ndani ya shimo, maana sikuwahi kuingia. Hivyo nilikuwa sijui chochote kile, hata kunaonekanaje nilikuwa sijui. Nilitumia muda mrefu nikiliangalia tu, kisha nilisikia sauti nzito ikiniuliza kutoka ndani ya shimo, "Kwa nini umenifungua? Kwa nini umenifungua?" Nilistuka nusura nikimbie. Shimo lilikuwa likiongea. Nilijiuliza nijibu nini? Nani ananiuliza? Ni shimo au ni yule jini? Nilimeza fundo zito la mate huku vipele vidogo vidogo vya hofu vikianza kunitoka. Mimi na nilibabaika sana nikiwa napepesa macho yangu.
Kila nilichofikiria kukisema niliona kama nitakosea. Niliendelea kubabaika. Cha ajabu niliulizwa tena kwa kutajwa kabisa jina langu. Kwa nini umenifungua Serin? Kwa nini umenifungua Serin? Hapa nilishindwa hata kujizuia. Nilionyesha ni namna gani mimi nilikuwa mwoga. Nilistuka kiasi kwamba hata mate yaligoma kupita kooni. Kifua changu kilijaa upepo, huku miguu yangu ikiwa inatetemeka. Nguvu ziliniisha kabisa. Nilihema kuliko kawaida. Kisha lile shimo lilijifunga likatoweka baada ya mimi kukaa kimya. Nilishikilia moyo wangu, nilijikuta nikikaa chini taratibu huku nikiendelea kuhema. Nilimeza funda kubwa la mate kisha nikajiuliza, nilipaswa kuingia au kujibu? Nilikohoa mara moja kisha niliutazama ule ukuta ambao ulifanya lile pango la ajabu likafunguka. Nilimkumbuka mama yangu, baba, Karen na Zena. Wote walikuwa wahanga wa hii nyumba ya ajabu yenye kaburi. Niliingiwa na shauku ya kumaliza tatizo kabisa. Basi nikasema tena kwa ujasiri sana, "Funguka!" Nilisema kwa nguvu hadi vipele vya msisimko vilinitoka. Safari hii sauti yangu moja tu ilifanya lile shimo lifunguke. Sikustuka kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Niligeuka na kulitazama. Nilimwomba Mungu, maana nilihitaji kushuka chini ndani ya lile kaburi la ajabu ili niipate nafsi ya Sabra. Nilitembea taratibu hatua kama tatu hivi, kisha nilifika mbele ya shimo. Nikachungulia, lakini hakuna nilichoambulia ambacho kingenipa uelekeo sahihi. Sikuitaka ile sauti niulize ninataka nini. Tayari moyo na akili yangu vilijua nahitaji nini zaidi. Niliingiza mguu mmoja kisha nikaingiza mwingine ndani yake. Palikuwa na harufu kali ya udi. Niliuzamisha mwili wangu. Ghafla tu nikajikuta ndani ya shimo lenye giza la kutosha, tofauti na mwanzo nilipoona mwanga ndani ya shimo. Lakini palikuwa giza kabisa. Hakuna nilichokiona mbele wala nyuma. Giza nene lilikuwa limelifunika shimo lote. Nilisimama huku nikiangaza kama naweza kuona eneo la kutokea, lakini haikuwa hivyo. Nilijiingiza shimoni bila kujua nawezaje kutoka. Palikuwa kimya sana. Udi uliendelea kunukia. Nilisimama nisijue naelekea wapi. Mara nilisikia sauti ya yule bibi kizee. Alikuwa akiimba nyimbo zake nisizozielewa. Niliingiwa na hofu, lakini niligundua kama vile alikuwa na pilika zake. Kivumbi kilikuwa ni namna ya kufanya macho yangu yaone angalau nipate pa kuanzia. Nilimsikia tena akitafuna huku akitoa miguno ya kufurahia alichokuwa anakula. Vishindo vya kucheza pia nilivisikia. Sauti yake haikuwa karibu sana na mimi. Nilichagua kupapasa kwa kutumia mkono wangu wa kushoto ambao ndio nilikuwa nautumia sana. Niliendelea kupapasa huku nikipiga hatua fulani ndogo ndogo za kuvizia. Kadri nilivyozidi kwenda mbele, nilianza kuhisi mwanga kidogo. Nikapepesa macho yangu halafu nikaendelea mbele taratibu sana. Sikutegemea kama kule chini kulikuwa na nafasi kubwa kiasi kile. Niliweza kupiga hatua za kutosha kuifuata ile sauti ya yule jini. Hapakuwa pa kawaida kabisa, maana kadri nilivyosonga nilihisi kuna vitu vinaota kwenye mwili wangu mithili ya manyoya hivi. Nilisisimka sana. Hofu iliendelea kunisumbua, lakini sikutaka kukoma. Nilijiambia kama kufa ni bora nife kuliko kushuhudia wazazi wangu wakiwa wameharibikiwa. Niliendelea kutembea huku ile hali ya kuota manyoya ikizidi kuendelea hadi nilianza kuhisi nimekuwa kiumbe cha ajabu sana. Ule mwanga ulizidi kujaa machoni pangu kiasi kwamba nilianza sasa kupata nuru ya kuona mbele. Nilichokuwa nakiona kilizidi kunitoa hofu. Palikuwa na mafuvu mengi chini. Panya walikuwa wakiingia kwenye mafuvu na kutoka. Sikutaka hofu iendelee kunitawala, maana nilijua kama hofu itanitawala basi sitaweza kukamilisha Kazi ya kuipata nafsi ya Sabra. Polepole nilianza sasa kuisikia ile sauti ya mwanamke anayeimba. Safari hii nilisikia kwa ukaribu zaidi. Ilionekana ikitokea eneo ambalo nilisikia sauti ya yule jini. Niliendelea kusonga taratibu nikiwa makini sana. Sikutaka hata kujiangalia, maana nilijua nikifanya hivyo nitajiogopa kwa jinsi ambavyo mwili wangu ulikuwa umeota manyoya madogo madogo. Nilifika sehemu moja, palikuwa na mlango ambao ulikuwa haujafungwa vizuri. Upenyo mdogo uliobaki ndio uliokuwa ukinipa nuru. Ndani palionekana kuwa na taa kali sana. Sauti ya kuimba na sauti ya kutafuna vilikuwa vinaendelea kusikika. Nilisimama kidogo kabla ya kufanya uamuzi wa kuchungulia ndani. Nilimwona mwanamke mmoja aliyevaa gauni jekundu, alikuwa amekaa chini akiimba huku chozi likimtoka. Alikuwa anatoa chozi la damu machoni mwake. Kwa haraka haraka nilitafsiri kuwa huenda alikuwa anamwimbia huyu jini bibi kizee. Nilitaka kuona ni nani aliyekuwa mbele yake. Niliuingiza mwili wangu nusu ndani ya kile chumba. Nikafanikiwa kumwona yule bibi kizee akiwa kwenye umbo la kawaida kabisa kama lile analonitokeaga nalo. Alikuwa akifurahia nyama aliyoshikilia mkononi, lakini pia alikuwa akicheza cheza akionyesha namna ambavyo ile nyimbo ilikuwa ikimburudisha. Ndipo nilipoyaamini maneno ya yule mwanaume kuwa ndani ya nyumba yetu palikuwa na kaburi ambalo alizikwa yeye pamoja na dada yake. Haitoshi, niliamini kuwa dada yake Sabra alikuwa akitumikishwa na jini huyo, ndio maana alikuwa akiimba huku akiwa analia. Ndani palikuwa na mwanga mkali kiasi kwamba hata sisimizi angeweza kuonekana kirahisi sana. Kiumbe chochote ambacho kingeingia ndani kingeonekana haraka sana. Sabra alikuwa akiimba huku akionyesha kama vile alihisi mlangoni palikuwa na mtu. Shingo na macho yake vilikuwa mlangoni mara kwa mara, huku akiendelea kuimba na kumburudisha yule bibi kizee. Mara nyingi alikuwa akipepesa macho yake yaliyokuwa yakitiririsha chozi. Alikuwa akiniangalia kisha akimwangalia bibi kizee. Sura yake ilionyesha mateso makali aliyokuwa akiyapitia. Alikosa nuru kabisa, lakini alionyesha kunishangaa, maana ilikuwa ndio mara ya kwanza mimi na yeye tunaonana. Halafu isitoshe, pale chini palikuwa ni eneo hatari sana kwa binadamu wa kawaida kama mimi. Nilikuwa na uhakika kabisa kuwa ndiye ninayopaswa kuondoka naye ili akakutane na kaka yake, waunganishe nguvu zao kwa ajili ya kumwangamiza bibi kizee. Wakati naendelea kufikiria nini cha kufanya, nilimsikia bibi kizee akisema, "Inatosha." Alisema kwa sauti kavu iliyojaa amri, kisha naye aliacha kula alichokuwa anakula. Akavuta harufu kwa kutumia pua yake ndefu kama vile alihisi uwepo wa binadamu. Alianza kuimba yeye kwa kugunaguna huku akitikisa kichwa chake. Halafu akaweka mikono yake mgongoni mwake, akaanza mwendo wa kuja mlangoni. Sabra akanipa ishara kwa kutikisa kichwa chake. Papo hapo nikajua napaswa kufanya nini. Nikarudi nyuma haraka haraka, halafu nikajibana sehemu. Ni hatua chache tu kutoka mlangoni. Alipofika nje, aligeuka alipotoka, kisha akasema, "Funga." Mara moja ule mlango ukafunga, kisha akaondoka zake. Sikutaka kutingisha hata pumzi zangu. Nilizibana vizuri sana hadi pale nilipomsikia akisema, "Funguka." Akiliamlisha lile shimo, nikajua alikuwa anaondoka. Basi haraka nikafika pale mlangoni, japo palikuwa na giza la kutosha, lakini hisia zangu ziliniongoza vyema hadi nilipofika mlangoni. Mlango ulikuwa umefungwa. Nilipapasa huku nikusukuma kuona labda utaweza kufunguka. Nilijaribu mara kadhaa bila mafanikio. Hatimaye niliona ni bora nimwite kwa jina lake. Sabra, nilimwita nikiwa nategemea pengine angesogea mlangoni na kunipa msaada wa kuufungua. Wewe ni nani? Nilisikia hii sauti ya kike ya Sabra ikitoka kwa upole sana. Ilijaa mshangao mkubwa wa kuona binadamu akiwa ndani ya lile kaburi. Mimi ni Seren, kaka yako amenituma, nilimjibu. Pakawa kimya sana wastani wa dakika moja. Nikamsikia tena, kaka yangu? Wewe ni nani hasa na umewezaje kufika huku? Aliniuliza. Nilikuwa na uhakika wa jambo moja. Alikuwa amepoteza tumaini. Alishaamini kuwa nafsi yake ingekuwa utumwani daima. Hakutegemea kusikia kuwa kaka yake bado anamhangaikia. Haji? Aliuliza kwa mshangao zaidi. Ndiyo, ni yeye. Amenituma kukutoa ndani ya kaburi. Kwa pamoja mtaweza kumwangamiza huyu jini ambaye amekuwa akifanya mauaji kila uchwao, tena kwa watu wasio na hatia. Nimepoteza wazazi wangu kwa sababu yake. Niligongelea msumari wa mwisho. Alikaa kimya kwa sekunde kadhaa kisha akasema, sijui kama itawezekana. Nimedhoofika vya kutosha. Sijioni nikiwa na nguvu, alisema. Sauti yake ilibadilika kidogo. Aliongea kwa huzuni, chozi lilikaribia kunitoka. Maneno yake yalijaa hatma isiyo na matumaini. Haijalishi Sabra, ni lazima utoke humu ili ukaungane na kaka yako kwenye maisha mengine. Hauwezi kuwa mtumwa daima. Nilijikuta nikianza kumshawishi niondoke naye, japo nilikuwa sijui uhatari mkubwa uliopo mbele yangu. Serin, upo sehemu iliyojaa hatari kubwa sana. Hiki kiumbe kina nguvu za ajabu sana. Sijui kama unaweza ukatoka ukiwa hai. Haijalishi Sabra, nikifa kwenye mapambano itakuwa haki yangu kuliko kuishi kwa furaha iliyokandamizwa na upweke na mateso. Natafuta haki ya kifo cha mama yangu pamoja na haki ya baba yangu, nilisema kwa ujasiri. Kiukweli nilikuwa nimefika mwisho wa hofu yangu. Sawa, fungua unitoe, alisema. Nilikumbuka namna yule bibi kizee alivyofunga huu mlango kwa kusema tu funga. Nikakumbuka namna hata lile shimo la ajabu. Basi nikajiweka sawa ili niseme funguka. Nilisema kwa ujasiri na mamlaka makubwa sana. Mara mlango ulifunguka. Ndani palikuwa na nuru ya ajabu inayowaka na kufanya pawe na mwanga mkali. Palijaa mafuvu ya vichwa vya watu. Macho yangu yalikutana na macho ya Sabra. Alichokuwa amekisema ndicho nilichokiona kwenye sura yake. Alikuwa amechoka na kukata tamaa. Twende Sabra, nilisema, kisha nilimpa mkono. Aliutazama sana mkono wangu kwa sekunde chache za kuhesabu. Hakunipatia mkono wake. Sikujali, nilichotaka ni kuondoka naye. Basi tuliongozana akiwa anatembea kwa kuchokachoka hivi. Hakutaka nimguse kabisa. Hata alipoonekana kuwa amechoka, anaelekea kuanguka, tulisogea taratibu na alikuwa akijizuia njia za mule ndani ya lile kaburi kubwa la ajabu. Akawa ananiambia kila kitu kinachohusiana na njia za mule kwa kila hatua ambayo tulipiga. Alikuwa anajua kila kitu, hata lilipo lile shimo la kutokea ndani ya lile kaburi. Kuna namna nilijiuliza maswali mengi. Inawezekanaje mtu anayejua pa kutokea na asitoroke siku zote hizo? Basi nilipotezea swala hili. Nikaweka nguvu zaidi kuhakikisha tunaondoka tukiwa salama kabisa. Akaniambia, tamani sana kumwona kaka yangu. Ni muda mrefu nimeishi nikiwa mpweke. Alisema maneno yaliyonigusa moja kwa moja. Nilitabasamu kidogo, maana aliongea maneno yaliyojaa tumaini na kiu ndani yake. Binafsi sikujua tunawezaje kutoka, maana ndani ya kaburi ni udongo, hakuna cement, hivyo hata mahali pa kutokea sikupajua. Akapaza sauti akasema, funguka.
Haikuchukua hata sauti nyingi. Shimo likajitengeneza. Mwanga wa chumba cha store ukaonekana. Nikageuka kumtazama. Nilikuwa na swali la kumuuliza, lakini niliona ni bora tukitoka nimuulize. Tukafanikiwa kutoka salama ndani ya lile shimo. Tukawa tumefika store. Kumtoa Sabra ndani ya lile kaburi ilikuwa ni rahisi kuliko hata kaka yake alivyoniambia, kitu ambacho kilinipa maswali mengi yasiyo na majibu. Mara lile shimo likatoweka. Alikuwa na hema sana, kama mtu aliyechoka. Alikuwa amedhoofika mno hadi nilimwonea huruma, ila nilimuuliza, kwa nini haukutoka siku zote hizo ikiwa unajua kila kitu? Nilikuwa na kiu sana ya kutaka kujua. Alinitazama akanijibu haraka, kila jambo na wakati wake, Serin. Lilikuwa ni jibu fupi jepesi ambalo halikuwa chakula kizuri cha fikra zangu. Akanitazama kisha akaniuliza, umevaa nini mkononi? Swali lake lilinistua kidogo na kuanza kunipa hofu, maana kule chini alikataa kabisa kumgusa. Nilijiuliza kwa nini alikataa ikiwa yeye ni nafsi salama kama ya kaka yake ambaye ndiye alinipatia ile shanga. Nilimeza funda la mate, nikatabasamu kidogo, nikampa jibu bila kusema uongo. Huu ni ulinzi amenipa kaka yako, ni kinga dhidi ya yule jini, nilimjibu. Nilimwona akitafakari jambo, halafu mdomo wake ukawa mzito kama vile alitaka kusema jambo alafu akaghairi. Twende, anaweza kutukuta hapa, akasema, kisha nikaongoza mbele, maana mimi ndiye ninayejua nini cha kufanya. Nilikuwa tayari nimempata Sabra, ila sikujua ni namna gani nitaweza kumpata kaka yake ili waunganishe nguvu zao na kupambana na kile kiumbe. Tulitoka ndani hadi nje kabisa ya nyumba. Palikuwa kimya, lakini hali ya kusisimka mwili ilikuwa ikinianza. Hisia hii iliniambia kuwa lile jini lilikuwa karibu na mimi. Nilihisi kuchanganyikiwa, maana tayari nilikuwa nimefanikiwa kumtoa Sabra mle kaburini. Hivyo kama atatukuta basi ataniua. Barabara ilikuwa tupu, sikujua nifanye nini, lakini kwa haraka haraka nilifikiria niondoke na Sabra kutoka pale kwenda mbali kidogo, mahali ambapo yule kaka yake angeliweza kututokea, ili nikamkabidhi mdogo wake. Tulisonga mbele kwa hatua nyingi za kutosha hadi tulipofika mbali kiasi chake. Tulisimama. Palikuwa kimya, hakuna mazungumzo. Niliangaza huku na huku kuona huenda angetokea, lakini alikuwa kimya. Yupo wapi Haji? Aliniuliza. Sikuwa na jibu la moja kwa moja la kumpa, maana Haji sikujua nawezaje kumuita akatokea. Maana alikuwa kama mzimu fulani hivi wa ajabu ambao ungeweza kutokea popote pale. Mahali tulipokuwa tumesimama palikuwa na miti mikubwa miwili. Mmoja ulikuwa upande wa pili na mwingine upande tulikuwa tumesimama mimi na Sabra. Tulisimama kwa dakika kama 5 hivi nikiwa sielewi nafanya nini. Kwa kuwa Haji ni nafsi, basi atakuwa ametuona. Lakini kwa nini hatokei kumchukua dada yake? Nilijiuliza swali hili nikiwa sina jibu la moja kwa moja. Niliangaza huku na kule bila mafanikio. Nikakata tamaa bila kujua nitaenda wapi na Sabra. Alikuwa akiniuliza mara kwa mara alipo kaka yake. Hata pale nilipompa mgongo, nilipogeuka alikuwa akinitazama sana, lakini alikuwa hataki nimguse kabisa, kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza kila dakika. Mara nilianza kuhisi kama vile nilikuwa napigwa na vitu mgongoni mwangu. Sikutaka kugeuka moja kwa moja. Hapo mwili ulikuwa unazidi kusisimka sana. Akili yangu iliwaza mara moja kuwa pengine yule bibi kizee alikuwa ndiye anayenipiga na vitu mithili ya vidude vidogo vidogo ambavyo haviniumizi. Lakini baadaye akili yangu ikaniambia huenda Nilipaswa kugeuka taratibu ili nijue ni nani aliyekuwa akinistua kwa nyuma na kwa nini alifanya kwa siri. Niligeuza shingo yangu kitaalamu sana. Sidhani hata kama Sabra aliweza kung'amua. Nilifanya kama nageuka hivi, ndipo nilipomwona Haji kaka yake Sabra akinipa ishara ya kunitaka nikae kimya. Sikujua ni kwa nini alitaka nikae kimya. Nikawa nazugazuga kama naangalia huku na kule kumtafuta kaka yake Sabra. Nikawa naendelea na ule mchezo wa kugeuka kwa sirisiri. Baadaye akawa ananiambia kwa ishara, akimaanisha kuwa niliyekuwa nimesimama naye alikuwa sio dada yake Sabra. Jicho lilinitoka, msisimko ulizidi kuongezeka, mwili ulikosa nguvu. Ghafla nikatamani nipate mahali nikae. Sasa nikawa naunganisha mambo kadhaa, na mojawapo ni kitendo cha kukataa nisimguse. Hapo nikapata picha halisi sasa kuwa nilitoka naye kaburini kwa kufikiria ni Sabra, alikuwa ni yule bibi kizee aliyejivika sura ya Sabra. Nilimeza fundo zito la mate huku macho yakiwa yamenitoka. Japo nilijawa na hofu, lakini sikutaka kumpa mwanya wa kugundua kuwa nimemshtukia. Huyo Haji anakuja saa ngapi jamani? Siwezi kusubiria kumuona, maana niliamini siwezi kumuona tena, alisema bibi kizee mwenye sura ya Sabra. Nilimtazama nikaachia katabasamu, nikamwambia atakuja muda sio mrefu, mimi sijui namna ya kumuita. Oh, bado alikuwa akinikwepesha. Alikuwa hataki nimguse hata kwa bahati mbaya. Alikuwa anapiga hatua za kunikwepa. Nilishajua hawezi kunidhuru kwa sababu ya ule ushanga niliopewa na Haji. Sikujua ni nini Haji angefanya, maana bibi kizee alikuwa makini kunitazama kila hatua ninayoipiga. Nilielewa lengo lake lilikuwa ni kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Japo bado Haji alikuwa akinipa ishara za siri nigeuke, pengine alikuwa na mpango fulani, ila sasa bibi kizee alikuwa hanipi huo muda. Alikuwa makini zaidi na mimi. Nilijaribu kugeuza jicho la kuiba, lakini sikufanikiwa kumfikia Haji. Ikabidi nimwambie bibi kizee ninahisi mkojo, nahitaji kujisaidia. Nilimwambia nikiwa ninamtazama. Nilihitaji nafasi muhimu zaidi kupata wazo la Haji, maana aliyekuwa mbele yangu alikuwa sio Sabra bali ni jini. Haina shida, mimi nitasimama hapa kumsubiria Haji, usikawie, alinijibu. Nilihisi nilikuwa nimeukaribia ushindi. Nyuma yangu palikuwa na pori dogo lenye mti mkubwa ambao Haji alikuwa amejificha. Nikajifanya kuangaza huku na kule, kisha nikakimbilia pori dogo ambalo ningekutana na Haji. Lakini wakati natoka nililiona tabasamu la bibi kizee. Nikajua sasa huenda amejua kuwa nilikuwa nimemstukia. Nilipofika nyuma ya ule mti nilimkuta Haji. Upepo ulikuwa ukivuma kiasi kwamba maua yalikuwa yakituangukia. Haji aliniambia haraka haraka, yule bibi amejua kuwa umejua, anaweza akaucheza mchezo lakini hawezi kushinda. Chukua hii kamba, hakikisha unamfunga popote kwenye mwili wake. Alinipa kamba ndogo nyekundu kama zile wanazovaa Wahindi mkononi. Akanipa ishara ya kuondoka. Kweli niliondoka pale na kurudi barabarani. Nilipofika nilikuta peupe. Yule bibi kizee hakuwepo pale barabarani. Niliangaza huku na kule, pengine ningemuona. Macho yangu yalikuwa kodo kila mahali. Nilihesabu idadi ya gari zilizopita bila mafanikio. Hatimaye nilipogeuza shingo yangu, nilimwona akija akitokea upande wa pili wa barabara. Maswali hayakuniisha, sababu nilikuwa sina uhakika kama alikuwa amegundua jambo au la, ila moyo wangu Ulinieleza mengi juu yake. Nilihisi aligundua jambo kama alivyonieleza Haji. Nilipaswa kuwa mwigizaji nguli, japo yeye ana nguvu za kutambua mambo kwa haraka kutokana na uwezo wake wa kijini. Alipofika nilipo, nilimtazama usoni pake. Alikuwa na haya fulani iliyoficha jambo. Bado hujaonana naye? Nani? Ulisema Haji? Ah, ndiyo, samahani, hiki kichwa kinafikiria sana. Nilisema huku nikifikiria zaidi namna ya kumfunga kamba yule jini. Nilishikilia ile kamba kwa nguvu mkononi nikiwa nimeificha vizuri. Mimi nafikiria turudi kule ndani, pengine anaweza kuja kule. Kumsubiria hapa ni kama tunapoteza muda, alisema. Machale alinicheza kuwa alikuwa na lengo la kuniingiza mtegoni. Alisema hawezi kuingia mle sababu anamuogopa yule jini. Mimi naona angalau tuketi chini ya ule mti kwa kitambo fulani, huenda anaweza kuja. Naye aligeuka kuutazama mti huo. Ulikuwa mti mkubwa uliomea vizuri, kijani cha kutosha na matawi makubwa yaliyobeba majani mapana. Alinitazama kisha akanijibu, hakuna shida kama tunaweza kufanya hivyo. Nilisubiria atangulie mbele ili nimfunge ile kamba haraka. Kweli aliongoza mbele, nami nikawa nyuma ya mgongo wake. Alikuwa mwingi wa mazungumzo yasiyoisha. Ndani yake alionyesha alikuwa akimtaka sana Haji, sababu nilishampa siri pasipo kujua yeye ni jini. Ile siri ya nafsi mbili kuungana na kummaliza yeye. Alikuwa akiutupa sana mkono wake wa kulia. Alikuwa akitembea kwa kujiachia kama sio yule aliyedhoofika. Macho yangu yalikuwa hayatulii. Mapigo ya moyo yalienda mbio. Kila hatua niliyopiga ilikuwa ikitoa sauti ya kunikumbusha wajibu wangu wa kumfunga ile kamba, lakini nilijawa na hofu sana. Hadi tunafika chini ya mti sikuweza kumfunga. Tulikaa chini, akaniuliza, umekunja ngumi muda wote, huumii? Aliniuliza huku akiutazama mkono wangu wa kulia ambao nilishikilia ile kamba. Nilitabasamu kuondoa ngoma juani. Nilikuwa nawaza mambo mawili. Pale mtini ni mahali nilipomwacha Haji. Vipi kama atamuona? Swali la pili nilijiuliza nitamjibu nini? Ah, nimezoea, siwezi kuumia, wala usihofu. Nilipomjibu hakusema chochote. Alipeleka macho yake barabarani. Kumfunga ile kamba ilikuwa kazi ngumu sana. Aliketi hatua moja kutoka kwangu. Pia alikuwa akigutuka mara kwa mara na kunitazama kama mtu aliyejiandaa zaidi. Hii ilinipa hofu sana. Hakuruhusu nimsogelee sababu hakutaka kugusana nami, akihofia kupata madhara sababu ya ule ushanga wa ulinzi niliopewa na Haji. Kimya kilitawala. Hisia ilizidi kuniambia kuwa atanigeuka endapo nitaonyesha dalili zozote kuwa nimegundua siri yake. Kuna nyakati alitazama kama vile alikuwa anataka kuniambia amegundua kila kitu, lakini nilimkatisha kwa kuzungumza. Sauti za magari zilikuwa zikisikika kwa kuvuma. Una hakika Haji atakuja? Akauliza. Alijawa na shauku sana sababu aliona muda ulikuwa ukienda. Naamini hilo litafanyika. Cha msingi ni kuendelea kusubiria. Tutasubiria hadi saa ngapi, Seren? Sijui, lakini hakuna kitakachoharibika. Cha muhimu ni kwamba nimekutoa kwenye mateso ya yule jini mshenzi. Nilisema kwa kujikaza ili angalau kumwaminisha kuwa hakuna nilichokijua kuhusu yeye. Alitoa tabasamu tu wala hakusema neno lingine. Muda ulivyozidi kwenda, nilianza kuingiwa na hofu sana, maana alionyesha dalili kuwa angenidhuru. Kuna muda akawa anazungusha sana macho yake kisha akasimama. Nikamuuliza kuna nini? Nilimuuliza nikiwa nimesimama pia. Alinitazama tu kisha aliketi bila kusema chochote. Alifanya moyo wangu udunde sana.
Hofu ilizidi kuongezeka. Mwili ulikuwa ukisisimka sana. Alikuwa kama mbwa. Alikuwa akinusa harufu sana. Akapiga hatua kama mbili hivi, akawa amesimama mbele yangu akiwa amenipa mgongo. Harufu ya kifo ilianza kukita pua zangu. Damu yangu ilizunguka haraka, mapigo ya moyo yalizidi kuongezeka. Silaha pekee nilionayo ilikuwa ni ile kamba nyekundu niliyopewa na Haji. Sikujua baada ya kumfunga kingetokea nini, lakini nilipaswa kuamini kuwa ilikuwa ni silaha muhimu sana. Niliona wazi kuwa alikuwa akihangaika kunusa jambo. Nikaukunjua mkono wangu kiganjani, nilikuwa na ile kamba. Safari hii nilijiambia liwalo na liwe, ni heri nife kuliko kuishi uoga. Nilivuta pumzi zangu katika hali ya kujiandaa. Nilijiapiza, kisha nilifanya uamuzi wa kumfuata kwa kasi. Kisha nikaushika mkono wake. Kitendo cha kumshika, alibadilika na kuwa kiumbe chenye sura mbaya iliyoungua. Macho yalimtoka. Kisha alipiga ukunga kama tembo anayemtafuta mtoto wake. Sikujali, sababu hakuna nisichokiona kutoka kwake. Nilimfunga ile kamba, halafu nikasogea pembeni. Akabadilika kabisa kutoka kwenye sura ya Sabra hadi kuwa bibi kizee mwenye sura mbaya sana. Kitendo cha kumwacha kilimfanya aache kupiga ukunga. Aliinua mkono wake kisha akaiangalia ile kamba, halafu akaniambia, hii vita haitakuja kufika mwisho Serin. Kama unafikiria utashinda, basi ndiyo kwanza vita hii imeanza. Alikuwa akisema huku akinifuata. Nilikuwa ninarudi nyuma nyuma, lakini kadri alivyokuwa akinifuata, niliona alikuwa akibadilika viungo vyake na kuwa sanamu kavu la kufinyangwa. Akawa ameganda akiwa anapiga hatua kuja nilipo. Kisha akaniambia, siku nikiwa huru, dunia yako itapiga yowe Serin. Hakuna mtu atakusaidia. Kisha alipomaliza, aliganda kila kiungo chake na kuwa sanamu. Nilichoka kwa hofu, nikajikuta nikianguka na kukaa chini. Chozi lilikuwa likitoka sanamu lake lililokuwa hapo mbele yangu. Mara alikuja Haji. Alinitazama huku chozi likiwa linambubujika, akaniambia, ni muda wa kumkomboa Sabra, twende kwenu. Vipi kuhusu hilo sanamu? Utalivunja kisha utatenganisha udongo wake. Udongo mwingine uchome moto, kisha mwingine utupe baharini. Hawezi kamwe kurudi duniani, alisema Haji. Sikutaka kumwambia alichokisema bibi kizee. Basi kwa uwezo wake wa kimiujiza tulitoweka pale pamoja na lile sanamu, tukajikuta ndani ya nyumba yetu. Kila kitu kilibadilika, kuanzia hewa na hata mimea ilionekana kuwa na nuru, kuashiria ukombozi. Tulifika kwenye korido, tuliacha sanamu kisha tuliingia store pamoja. Kitendo cha kuingia tu, shimo lilijitengeneza, kisha lilituuliza, mnataka niwafanyie nini? Tulitazamana, halafu Haji akasema, tunamtaka Sabra kutoka kwako. Pakawa kimya, kisha ikaja harufu kali ya marashi. Sabra akatoka ndani ya lile shimo. Alipomwona kaka yake alimfuata na kumkumbatia kwa nguvu. Ilinifanya nitabasamu. Serin, asante kwa msaada na ujasiri ulionao. Nimempata Sabra. Tunakutakia maisha mema rafiki, alisema Haji, kisha walitoweka. Sikujua hata walielekea wapi. Lile shimo liliniuliza, unataka nifanye nini tena? Nikalitazama kisha nikasema, funga na usifunguke daima milele. Usiwe njia ya kufika chini. Badala ya kusema vile, shimo lilitoweka kabisa. Nikatoka store kisha nikaenda kwenye korido. Nikalichukua sanamu kisha nikaenda nalo nje. Nikalivunja vunja, nikamtenganisha udongo kisha nikauchoma moto. Mwingine nikaenda kuutupa baharini. Nikawa nimemaliza kazi nzito ya kuliangamiza lile jini.
Nikaenda gerezani kumweleza baba yangu. Alifurahi, kisha akaniambia, mama yako atakuwa amepumzika salama. Hata mimi sina wasiwasi na adhabu yangu sasa. Nenda ukatimize ndoto zako za kuwa msanifu Seren, alisema baba. Tokea siku hiyo nilianza maisha mapya. Ndani ya nyumba yetu palijaa tumaini, amani ya kutosha. Sikusikia mauzauza wala mazonge ya aina yoyote ile. Kilichobakia ni kutimiza ndoto yangu ya kuwa msanifu. Nataka kuwashauri mnaonunua nyumba au viwanja kuwa makini sana, sababu nyumba zingine zina maagano mabaya ya kichawi, viwanja vingine ni makaburi ya zamani. Nyumba nyingi zipo juu ya makaburi. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri sana. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Na nikuombe tu usisahau kusubscribe channel yetu, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata simulizi zijazo kwa wakati sahihi. Kuisha kwa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine.